Hivi mke wangu, unawaza vipi kuhusu hili swala la mtoto wa pili? Ukiangalia huyu wa kwanza tayari ana miaka 4, ni muda sasa umepita ushike ujauzito. Wewe ufikirii kuhusu hili mke wangu?
Na wewe mume wangu bwana, kwani hujui mtoto ni baraka kutoka kwa Mungu? Hata kama tukichelewa tu hivi mume wangu, huenda ni Mungu bado hajaamua sisi tumpate mtoto mwingine. Lakini naamini nitapata tu mtoto mwingine, tena sio huyo tu mume wangu, tuzidi kuomba, tutawapata wengi tu.
Unajua kwa nini nimekuuliza mke wangu? Mwanzoni tuliposhiriki tu tendo, mara moja ulipata ujauzito, lakini baada ya kujifungua na tulipeana muda kwamba baada ya muda fulani tu tutaanza kwenda hivyo hivyo, lakini licha ya mimi kwenda hivyo hivyo, sikuoni ukishika ujauzito mke wangu. Najiuliza sana, au umeweka kinga hujaniambia? Kwa sababu nyinyi wanawake ni wajeuri, inawezekana wewe tayari umeshaenda kuweka njiti huko sijui nini. Mwisho wa siku mimi napambana ili nipate mtoto wa pili sipati. Hebu niambie ukweli, umeweka kinga au ni jambo gani linaendelea hapa katikati?
Kuhusu kinga, hapana mume wangu, mi sijaeka, na ingefikia kama ni kuweka ningekuambia. Na kwa nini niweke bila kukuambia mume wangu? Hata usiwaze huko, ni Mungu tu hajataka sisi tumpate.
Naomba usinidanganye tafadhali. Nikiangalia macho yako naona kabisa kuna jambo unanificha. Naona kabisa umeweka, lakini unaogopa kuniambia. Tafadhali niambie ukweli.
Mume wangu, nikikwambia ukweli hutakasirika?
Siwezi kukasirika hata kidogo. We niambie tu ukweli wa mambo yenyewe.
Ni kweli mume wangu, mi nimeweka njiti. Niliona maisha yetu bado sio mazuri, nikaona sio vizuri tukazaa kwa mfululizo, alafu tukaanza kupata shida kuwalea watoto. Ndio maana nilichukua hilo jukumu, nikaamua kuweka tu kwa siri bila kukushirikisha. Lakini sio kwa lengo baya. Mi niliona tu huruma mume wangu, tungewahudumiaje vipi watoto hao wakati hatuna kipato. Nisamehe sana mume wangu kwa hili. Nilikosea kutokushirikisha, nilihofia ungekataa. Lakini mi nilifanya hivyo ili tusihangaike zaidi.
Wewe mwanamke wewe, unaona ulivyo mkorofi? Kumbe muda wote mimi napambana napambana na kuuliza na kuuliza, unanyamaza kimya, kumbe unajua chanzo, unajua sababu, alafu unanyamazia kimya. Hivi kwa nini wanawake mnakuwa hivi? Kwa nini ulinificha sasa? Alafu unasema kuhusu kipato, sijui kuhusu nini. Kuna siku tumelala njaa hapa. Kuna siku mtoto hajavaa nguo. Kwa nini wewe udoubt kwamba tusizae kwa sababu ya kipato? Wewe unataka tu na kipato gani ili tuweze kuzaa? Hamna watu wenye maisha duni kuliko sisi na wana watoto wengi tu. Maisha haya ni mazuri sana, maisha ni mazuri sana. Sio kwamba nitashindwa kuwalea watoto wawili, watatu, hata wanne. Ah, umenikosea sana.
Mume wangu, mbona unakasirika wakati uliniahidi hutokasirika? Ndio maana nikasema samahani. Nilifanya hivyo kwa kuhofia wewe utapata shida, utahangaika. Nisamehe mume wangu.
Kwanza nimeanza kukuogopa sasa. Inawezekana mambo mengi sana unanificha na unanidanganya. Haiwezekani jambo zito kama hili ukalikalia kimya tu, ukafanya kimya kimya bila kunishirikisha. Alafu hata siku ambazo nakuuliza unaniambia tusali tu tumuombe Mungu. Tutasali tutamuomba Mungu wakati tayari wewe umeweka kinga? Wewe mwanamke wewe, mbona unanifanya nisikuamini tena?
Hapana mume wangu, usiseme hivyo. Hakuna jambo lingine lolote ambalo nishawahi kufanya kwa siri tofauti na hili tu. Na hili nilihofia kwamba ungekataa, ndio maana niliamua kufanya kwa siri. Hakuna jambo lingine lolote ambalo nimewahi kukuficha. Tafadhali usinielewe vibaya, ndio maana nikakuomba msamaha.
Mimi nitakuamini vipi kama uliweza kunificha hilo? Utashindwaje kunificha na mambo mengine? Wewe sio mwanamke wa kuamini kabisa.
Hapana mume wangu, nakuahidi sintorudia tena kufanya jambo kama hili. Na hii njiti nitaenda kuitoa mume wangu na nitabeba ujauzito. Naomba unisamehe sana mume wangu.
Tena uende sasa hivi ukaitoe, la sivyo hatuwezi tukaelewana ndani ya nyumba.
Sawa mume wangu, naenda.